Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na wewe mtumishi ambaye ni kiongozi wa nchi, umetumikia Mungu miaka 10, ambaye unaitwa Uhuru Kenyatta. Ninasikia huzuni sana katika moyoni mwangu ninapokuona wewe hautaki kusikiliza manabii wa Mungu vile wanasema. Wale manabii ambaye Mungu anatumia kuweza kukupatia ujumbe hutaki kuwasikiliza. Umekataa kusikiliza watumishi wa Mungu, umesikiliza wanadamu wale wanaongea kwa mawazo yao. Hutaki kusikia mawazo ya Mungu inasema nini. Ninakusihi kwa unyenyekevu, kuna mambo ambaye umeambiwa na wewe hutaki kusikiliza. Lakini ningekusihi kwa unyenyekevu, kwa sababu wewe ni mwanadamu, usikilize vile Mungu anasema. Sikiliza vile Reverend Maina wa UTC anakuambia. Na ukumbuke ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa amejitolea kuweza kutoa kondoo na marafiki zake wakuje kwako walete, kwa sababu alikuwa ametumwa na Mungu. Lakini wewe hutaki kuwasiliana nao. Na unajua baraka ya mtu inatoka kwa Mungu, hata maisha, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama maisha. Kwa hiyo ningekusihi kwa unyenyekevu, kwa sababu tunakupenda na tunajua ulitutumikia vizuri, hatutaki kukuachilia tu namna hii. Na kwa sababu najua mpaka Reverend Maina na huo nasikia ujumbe wake, na usikilize sana. Ningekusihi kwa unyenyekevu utafute Reverend Maina uweze kusikiliza vile anasema. Uache kusikiliza watu wanaongea kwa mawazo yao, usikilize mawazo ya Mungu inasema namna gani. Kwa hiyo sasa kama ile mipango ambayo ilikuwa ya kuja kwako ni kama inaenda kuvivia. Na hiyo mipango kama haitatendeka kwa batana vile Mungu aliwaambia waje wafanye, sijui itakuwaje. Na kabla haijafika wakati wako wa kuregret, kabla haijafika wakati wako wa kusema na afadhali ningesikia vile manabii walisema, ninakuomba uchukue hatua. Hata Daudi mwenyewe alikuwa anasikiliza manabii wa Mungu. Sikiliza manabii wa Mungu vile wanakuambia ili uweze kufikishiwa baraka, na usikubali ile heshima wana Kenya wamekupatia ikuwe ya bure. Ulimie heshima hiyo sana. Ulimie hiyo heshima sana. Ufanye jambo tofauti. Utafute vile utakavyoregesha ile heshima, naona inaenda kukuondokea na vile watu wanavyokupenda. Uangalie ni shimo gani umeingia, uangalie ni njia gani ambayo umeanza kupitia, ambayo inaanza kuleta shida, ambayo inaanza kuleta midomo mibaya juu yako. Kwa hivyo hata kama hutasikiliza watu, sikiliza Mungu. Manake Mungu ndiye anakuaga na jambo la mtu la mwisho. Mawazo ya Mungu katika maisha ya mwanadamu ndio inastahili. Kwa hivyo nakuomba kwa unyenyekevu, manake unajua Reverend Maina na huo unamuona hata kwa video na kwa mitandao, umtafute, yeye ndiye ako na maneno yako yote, yeye ndiye ako na ujumbe wako yote, yeye ndiye atakwambia vile Mungu anasema, na utajua mwelekeo wa Mungu, na ukijua mwelekeo wa Mungu na ukiendelea na mwelekeo wa Mungu, maisha yako itakuwa marefu na nyumba yako itakuwa ya baraka na nyumba yako itabarikiwa. Na ukisikia hiyo ripoti na ukisikia hiyo ujumbe na utii, Mungu atakubariki mpaka ushangae. Barikiweni sana sana sana.